Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya Risala al-Usul al-Thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita ar-risalatu athaniya, risala ya pili kabla al-usul al-thalatha, ثلاث مسائل يجب على كل ويجب على المسلم تعلمها والعمل بها. Mambo matatu ambayo masala matatu ambayo ni wajib kwa Muislamu kujifunza na kuyafanyia kazi. Tulianza katika kikao kilichopita suala la kwanza, sema al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, al-ula anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Na hili tulizungumzia katika kikao kilichopita na tukasoma sharh ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala katika kuyaeleza swala hili. Akalimalizia Sheikh au kuliendeleza Sheikh rahimahullah akasema, الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. قوله رحمه الله بل أرسل إلينا رسولا. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi na akaturuzuku, kisha hakutuacha hivi hivi, bali alituamrisha na kutukataza. Bal arsala ilaina rasulan, atutumilizia sisi mtume. قال العلامة الفوزان لما كانت العبادة لا يجوز أن نأخذها من استحساننا أو تقليد فلان وعلان من الناس، أرسل الله إلينا رسلا تبين لنا كيف نعبده، لأن العبادات توقيفية لا يجوز أن يعبد الله بشيء إلا بما شرعه. الشيخ الفوزان حفظه الله akieleza kipengele asema, ilivyokuwa ibada haijuzu kwa mtu kuichukua katika kile anachokipendekeza yeye, anachokiona ni kizuri. Kadhalika haijuzu ibada Kuichukua kwa kumuiga fulani katika watu ambaye si mtume katika mitume wa Allah. Kwa sababu hiyo arsala Allahu ilaina rusulan tubayyinu lana kayfa na'budu. Allah akatumilizia sisi mitume. Mitume hawa kazi yao ni kutufundisha sisi namna gani tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. لأن العبادات توقيفية لا يجوز أن يعبد الله بشيء إلا بما شرعه. Kwa sababu ibada ni tawqifia. Nini maana ya tawqifia? Akaeleza maana yake, la yajuzu an yu'bada Allah bishay'in illa bima shara'ahu. Haijuzu aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa ibada ambayo yeye ndiye aliyeamrisha na kuwaelekeza wanadamu kumwabudu nayo. Hii ndiyo maana tawqifia. Kwa hatuwezi sisi kumwabudu Allah isipokuwa kwa zile njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea za kumwabudu yeye. Hakuna yeyote ana ruhusa ya kutunga njia ya ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajatuelekeza kuifanya kupitia nani? Mitume wake. Kwa mfano, ili nieleweke ninachokizungumza, umepita mahali hapa hapa tu kwetu, ukasikia watu ndani wapiga kelele ho ho ho, hivyo fanya hivyo. Kama jirani waweza kushtuka, kauliza kunani jirani? Ah, tufanya dhikiri, twamtaja Allah hapa ndani, sema hivyo. Lakini kwa hii njia ambayo kidogo mimi nifikiria ni mnyama, si mwanadamu anayefanya hivi, hii njia kweli alitufundisha Mtume sallam ya kupiga ukele kama huu, ya kusema ho ho. Ukiweka katika mizani ya kisheria utakuta kuwa hili jambo hakulifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakutuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutasema kuwa hii si nini? Si ibada. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallama hakufundisha ibada hii ya kukohoa, hakufundisha. Kwa hiyo ibada ni tawqifia, haijuzu kwa mtu yoyote kutunga ibada yoyote ya kunguruma, wengine sijui ibada za gani, zote hizi ibada wanazofanya wao ahlul bid'ah al-khurafat, hizi ibada hakuzifundisha Mtume sallam. Kwa hivyo sisi hatuwezi kumwabudu Allah na ibada kama hizi mpaka tupate mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo malengo ya kutumilizwa mitume. فالعبادات توقيفية على ما جاءت به الرسل عليهم الصلاة والسلام. Ibada ni tawqifia, simama angalia, je, Mtume sallam amekuja nalo? Naam, ni ibada. Hakuja nalo? Simama pale pale, usifanye jambo ambalo hakuja kulifundisha mitume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. فالحكمة من إرسال الرسل أن يبينوا للناس كيف يعبدون ربهم. Hikma ya kutumilizwa mitume wa Allah ni wajibu wafundishe watu namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wao mlezi. Wayanhaunahum 'ani shirki wal kufri billahi azza wa jalla, na wakataze kutokamana na shirk na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi muhimmatu ar-rusul alayhim as-salatu wassalam. Kwa kazi ya mitume ni hii alayhim as-salatu wassalam. ولهذا يقول عليه الصلاة والسلام من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Haya maneno ya Mtume sallam katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha fi sahih. Mwenye kufanya amali ambayo haiko katika jambo letu, maana tukumuamrisha na kumuelekeza, fahuwa raddun, atarejeshiwa mwenyewe. Falibadatu tawqifiyya walbid'u marduda. Ibada ni tawqifiyya, ishaeleweka maana tawqifiyya, na bid'a zote watarejeshiwa wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nazo. Wal khurafatu marduda, na mambo ya kikhurafi khurafi watarejeshiwa wenyewe. Jana mmeona kikali kitabu cha dua, sikubeba simu hapo ningewasomea kitabu chaitwa Dua Unapotaka bakhili akupe senti. Wallahi kitabu sio nawatungia. Ukitaka bakhili akupe pesa, hii ni dua ya kumfanya bakhili atoe pesa. Yani hawa jamaa akili zao sio zafikiria vipi. Hakuandikiwa pale njia za kufanya kazi, kutafuta senti. Fadhali angeandika hivi, akamfundisha mtu biashara na nini. Ati dua za kumfanya bakhili pia atoe senti. Ukimfuata sasa wewe huku waleta zile dua alizoziandika pale ndani ambazo mtu amezitunga yeye, kisha uenda kwa bakhili, utafukuzwa wewe. Hazifanyi kazi hizo. Khurafat. Kitabu kidogo hivi kimetengenezwa. Hizi khurafat pia waregeshiwa wenyewe. Allah hana haja na khurafat. Qala والتقليد الأعمى مرفوض, na kuiga kipofupofu pia ni jambo limekataliwa katika dini. Wewe waiga tunakufuata bila ya kuuliza dalili iko wapi. Mtu akikwambia kuwa hii ni dini, mwambie wapi Allah amesema, wapi Mtume sallam amesema, akatuelekeza katika hilo. La tu'khadhu al-ibadatu illa min ash-shari'ati allati jaa biha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibada haichukuliwi isipokuwa katika sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bas. قوله بل أرسل إلينا رسولا هو محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين أرسله ليبين لنا لماذا خلقنا ويبين لنا كيف نعبد الله عز وجل وينهانا عن الشرك والكفر والمعاصي. هذه مهمة الرسول صلى الله عليه وسلم. Mtume aliyetumilizwa kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho. Allah amemtumiliza ili atubainishie sisi kwa nini Allah ametuumba, kwa malengo gani. Atubainishie sisi namna gani tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Atukataze sisi kutokamana na shirk na kufur na maasi. Hii ndiyo kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo. Waqad balagha albalagha almubin, Mtume sallam amefikisha ujumbe wazi kabisa. Wa adda al-amana, na akaitekeleza na kuifikisha amana. Wanasaha al-ummata alayhi salatu wassalam, sababu alikuwa autakia kheri umma wake. Kwa hivyo hakuna la kheri isipokuwa aliwaongoza na kuwanasihi kulifanya, na hakuna la shari isipokuwa ametukataza alayhi salatu wassalam. Wabayana wawaddaha, akabainisha mambo na kuyaweka wazi. Watarakana ala almahajjati albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Kwa Mtume sallam ametuacha katika njia iko wazi kabisa, nyeupe, usiku kama mchana, wazi kabisa. Kwa njia aliyokuja nao Mtume sallama iko safi kabisa, haihitaji mtu yoyote kuongeza kitu wala kupunguza, wewe fuata tu basi. Hii ndiyo njia aliyokuja na mtu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, nyinyi hamuna isipokuwa kufuata.
Na hakuna atakayepinda katika hii njia aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam illa halik, isipokuwa yule ambaye amejichagulia kuangamia. Wa hadha kama fi qawli ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii aya mara nyingi watu waisoma, lakini si wengi katika watu waizingatia hii aya na uzito ulioko ndani yake. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha Waislamu neema kubwa sana aliyowapa, ambao watakikana daima wamshukuru nayo neema hii Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, na hii ni bishara kubwa kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ilikuwa shafanya nini? Ishakamilika. Hebu fikiria wewe, hii aya yasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wallahi alazim, mimi nishaona clip ya khurafi asema hii aya haimaanishi dini ikamilika, kwani hii ndo aya ya mwisho iliyoshuka, dini ilikuwa haijakamilika bado. Bimaana sisi tuwadanganywa hapa. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atuambia sisi al-yawma akmaltu lakum dinakum, sema kulishuka hukumu nyingine nyingi hapo, kwa hivyo dini ilikuwa haijakamilika. Wajua maana yake nini? Maana yake hata kwa kufa kwa Mtume sallam sisi pia tuongeza, bado haijakamilika. Ndio maana yake. Allah asema al-yawma akmaltu lakum dinakum, sema bado haijakamilika, kulishuka hukumu nyingine, kisha watatafuta njia zozote yani kuonyesha kwa ikashuka hukumu hii. Hakuna hukumu mpya iliyoshuka baada ya hii aya. Hii aya ilikuwa imeshuka kutubashiria kuwa dini tayari ishafanya nini? Ishakamilika. Sasa kama yako wewe khurafi haijakamilika, bakia na yako, lakini hii dini hii aliyoteremsha Allah ishakamilika. Ama dini ambayo mtu asema dini yangu haijakamilika, wewe ongeza vyako, lakini si Uislamu. Huo unaongeza wewe si Uislamu. Uislamu uliokamilika ni ule aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukitaka kujua sasa mimi nitajuaje? Kuna watu sema hivi, nachanganyikiwa, shekhe huyu asema hivi, shekhe huyu asema hivi. Utakubali vipi wewe Muislamu kuishi unchanganyikiwa wakati Mtume sallam amekuacha ala almahajjati albayda, njia iko wazi kabisa nyeupe? Wasema sisi tunchanganyikiwa. Vipi wachanganyikiwa wewe wakati Mtume sallam anakuambia taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, nimewaachia kile ambacho mkishikamana nacho hamtapotea baada yangu. Akataja kitabu cha Allah na sunna zake. Sasa wewe shikamana na ile dini aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe khurafi, kisha wasema mchanganyikiwa, si ujichanganye mwenyewe. Wafuata mambo ambayo hakutufundisha kabisa Mtume sallam, kisha wasema nachanganyikiwa. Uchanganyikiwa vipi? Na Qur'ani iko wazi na sunna za Mtume sallam ziko wazi. Ukasoma maneno ya Mtume sallam ukayafuata, maneno ya Allah ukayafuata, basi dini sahali sana. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, hakuna uzito katika dini yetu, alhamdulillah. Kila kitu kiko wazi kabisa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Kwa wewe wataka dini iliyokamilika, tafuta dini aliyokuwa na Mtume Muhammad sallam na masahaba wake wakati ikishuka hii aya. Uislamu ambao sio huu ulioshukishiwa hii aya hauwezi kukamilika kabisa. Uliokamilika ni Uislamu aliyokuwa na Mtume Muhammad sallam na masahaba wake wakati ikishuka hii aya. Haya, sasa pima yale unaoyafanya wewe, yaregeshe nyuma. Je, Mtume sallam hizi ibada alitufundisha ama hakutufundisha? Ikiwa hakutufundisha, basi eka kando, kwa sababu dini yako Allah subhanahu wa ta'ala amekukamilishia wakati ule wa Mtume sallam. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema iliyotimia ni ile ya kuteremshiwa ile dini iliyokamilika aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallam akiwa pamoja na masahaba wake. Wa raditu lakum alislam dina. Ukiutaka kuujua Uislamu ulioridhiwa na Allah, Ni ule Uislamu ambao ilishuka hii aya wakati Uislamu huo anao Mtume Muhammad sallam na masahaba wake. Sasa huo ndio Uislamu ambao Allah ameuridhia. Kinyume cha hivyo sio Uislamu alioridhia Allah. Asa wewe jiwekee kwenye mizani, kila unachokifanya weka kwenye mizani. Je, huu ndio Uislamu aliokuja na Mtume sallam? Sasa tuaje kwa wale watu wanaofanya ibada za ajabu ajabu, watu wakukoa hii ibada hii, oh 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 oh, nini baba? Hatukufundishwa katika dini yetu kujifananisha na wanyama katika ibada. Hakuna hilo. Kwa hoja gani wafanya hivyo? Alafu uanza wasema dhikr ya awamu, watu wa kawaida ambao hawajielewi, la ilaha illa Allah. Na kuna dhikrul khas, wale watu khas Allah, sema la ilaha illa Allah, wewe sema kamili, wewe mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida kawaida tu. Lakini kuna dhikrul khas, sema nini? Allah Allah, lafdhul jalala peke yake. Na yeye hakubali kuitwa hivyo. Kwa mfano ukamwita khurafi Ali, akakuangalia Ali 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 Ali, semaje? Ali Ali Ali, utakubali? Wewe mbona unifanyia dhihaka wewe? Lakini Mola wake amfanyia hivyo. Allah Allah Allah, nini nini machezo katika ibada? Ni mfanya mchezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe hukubali jina lako mtu aje nyuma yako tena fulani fulani, wewe hata matezo yako wewe tena za kukasirika. Kama ni mzee basi utakoma wewe, sababu bwana bakora pia. Kwa nini umuita jina lake kila saa? Huniudhi tu, huniita alafu aniambia taka nini? Sio. Lakini yeye ameketi usiku mzima asema Allah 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 peke yake, lafdhul jalala. Huyo asema hii ni dhikr ya al-khassa. Kisha kuna al-khassatul khassa, wale special, wale wa ndani kabisa, wale khassatul khassa, wale khassatul khassa. Sasa yao badala ya Allah wasema Allah hu Allah hu, kisha ndio badilika hu hu ho, ho maana yake ni Allah. Yani wameikatiza, wamebakisha ile herufi ya mwisho ho, wakusudia hivyo. Alafu lakini yeye pia tuseme hii tuilete kwako, jina lake aitwa fulani, sawa? Jina gani lolote lile aitwa yeye, tuseme aitwa kwa mfano aitwa Juma, sawa? Aitwa Juma. Kisha mtu akamuita ma ma ma, atakubali? Hawezi kukubali tena, ampigie kelele. Sasa hii ni ibada jamani, hii ni ibada watu wafanye. Wallahi ibada watu wafanye. Majengo hizi mwanzo zimejaa dhikiri ikifika Shaaban. Wale mashetani wao wataka Ramadhani kabla haijafika mwanzo wafanyiwe dhikiri, yani watu wamshirikishe Allah kabla ya kuingia kwenye nini, kwenye mwezi wa Ramadhani. Kisha wachinjiwe majini, si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mashetani. Alafu mliona wapi anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio waalika mashetani na majini mahali kama pale? Allahu musta'an. Na hawa ndio wamefanya watu wengi wakatae kuingia katika Uislamu kwa kudhania kuwa ule ni Uislamu. Yasudduna an sabilillah. Bali hawa kufar minan nasara, wale mapadri wao huwaambia watu, nyinyi mwafuata wale wafuga mashetani, kama muamini ngojeni. Kisha ukisikia wale oho, njooni msikie. Umeona? Si tumwambia sisi wafuga mashetani. Ule si Uislamu, ule si Uislamu. Uislamu ni ule aliyekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya watu wenye akili zao waliostaarabika. Uislamu ni dini ya watu waliostaarabika. Umekuja Uislamu kuwafanya watu wastaarabike na watumie akili zao kisawasawa. Uislamu haukuja kuwafanya watu kama waenda wazimu. Na ukiuangalia Uislamu wa kisawasawa utauona, subhanallah, wallahi sunna yamfanya mtu awe na akili timamu.
Akili yake ifanye kazi vizuri, kinyume na ukhurafi. Ukhurafi wallahi waweza kumwona mtu mzee miaka 70 80 hawezi kusimama, basi ameinama chini pia ho ho kama mbwa vile, ho ho samani, lakini ndo anavokaa. Sasa sijui nikueleze vipi, mtu mzima afanywa kama mjinga, yani maskini, mtu mzima kama hana akili. Huu si Uislamu jamani. Muislamu ukimwona amekaa mtaja Allah subhanahu wa ta'ala apata utulivu, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala apata utulivu, umetulia mwenyewe mtaja Allah, wasoma Qur'ani yako, wamsabbih Allah subhanahu. Adhkar zimekuja kufunzwa na Mtume sallam nyingi tu, alhamdulillah. Faman ata'ahu dakhala aljanna wa man 'asahu dakhala an-nar. Qawluhu faman ata'ahu ay fima amara bihi dakhala aljanna, mwenye kumtii huyu Mtume sallam katika yale aliyoamrisha ataingia peponi. Wa qawluhu wa man 'asahu ay fima naha anhu dakhala an-nar, na anayemuasi Mtume sallam katika yale aliyoyakataza ataingia motoni. Wa hadha misdaquhu kathirun min al-Qur'an, na maneno haya yasadikishwa na aya nyingi katika Qur'an. Qala ta'ala man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii Mtume sallama amemtii Allah. وقال تعالى وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله, kwa mitume wametumilizwa kutiiwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال سبحانه وإن تطيعوه تهتدوا, mkimtii huyu mtume mtaongoka. وقال تعالى وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون, na mumtii huyu mtume ili mpate kurehemewa. Faman ata'ahu ihtada wa dakhala aljanna, mwenye kumtii mtume sallam huongoka na akaingia peponi. Waman asahu dhalla wa dakhala an-nar, na mwenye kumuasi hupotea na kuingia motoni, waliyadhu billah. Qala sallallahu alayhi wasallam kullukum yadkhulu aljannata illa man aba, nyote Mtume sallam asema mtaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Ay aba an yadkhula aljanna. Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba, nani atakayekataa kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunitii mimi ataingia peponi na mwenye kuniasi yeye mwenyewe amekataa. Faqaulu sallama aba ay aba an yadkhula aljanna, amekataa kuingia wapi? Peponi mwenyewe. قال وقال صلى الله عليه وسلم لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بالذي جئت به إلا دخل النار, hatasikia kuhusu mimi Myahudi wala Mnasara kisha asiamini yale niliyokuja nayo mimi, isipokuwa akifa katika Uyahudi au Nasara ataingia motoni, haingii peponi. Faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar, mwenye kumtii Mtume sallam ataingia peponi na mwenye kumaasi ataingia motoni. Wa hadha huwa alfariqu baina almu'min walkafir, hiyo ndiyo tofauti baina mu'min na kafir. Kwa mu'min amtii Mtume sallam na kumfuata, na kafir amuasi Mtume sallam na kumkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. والدليل قوله تعالى, kisha akataja dalili ya hali yasema, na hiyo insha Allah taala tukisoma katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.